Onana umemwona?
Ndo yule anayevaa hereni? Ndo anayevaa hereni au ndo yupi?
Onana.
Si ndo anavaa hereni?
Onana.
Ah, nimemsikia sikia, sijaona alichofanya cha ajabu cha mimi kunishtua. Kabisa.
Nipe tano basi.
Ala.
Naona Gamondi amekuwa na dozi ya 5-5. Watu wakawa wanashtuka sasa. Ni mwendelezo ama mkwara tu wa Gamondi?
Ni mwendelezo tena, wanaotaka wasiaibike waje mapema kabla sijavuka kwenye tano, kwa sababu next stage tunapiga si namba witiri. Tukitoka tano tunaenda saba, tukienda saba tutaenda 11, tisa hatutaki, tutaenda 11. Kwa hiyo waje mapema. Nachoamini katika ubora wa kikosi changu, maarifa waliopewa na kocha pamoja na benchi la ufundi, wanaenda kuendeleza mwendelezo wa kushinda, na sisi kama mashabiki na wanachama tunaendelea kuwasapoti wao. Ndio maana tumekuja, tunaamini matokeo mazuri kutoka kwao.
Yanga kama Barcelona ndo wanavyosema.
Yanga ni kama Barcelona, utaki unakubali, ukatae unakubali. Yaani sisi muda mwingine, yaani sisi tukikufunga tumekufunga. Leo JKT wana haya, aidha kufungwa na Yanga au Yanga iwafunge. Alafu tunamwambia Masau Bwire
Hebu kasa kuna inakaje?
kuna matukio mawili, wafungwe na Yanga au Yanga tuwafunge. Yeah. Kwa hiyo wachague kati ya hayo. Alafu tunamwambia Masau Bwire salamu tumeipokea. Ile KK baada ya mechi asikimbie media, na bakora alizoziloanisha asikimbie media. Media haja tuambie ni nini. Mimi naamini leo maji wataitamma. Alishuka na ruvu shuti, hataki watakia mabaya kwa sababu ndo kwanza raundi ya pili. Lolote naliwakute.
Yanga hajacheza mechi ngumu ndo maneno anaosema ndugu jamaa na marafiki. Yanga hajacheza mechi ngumu ndo maneno anaosema ndugu jamaa na marafiki.
Ah, sijakuelewa, ananisumbua.
Yanga hawajacheza mechi ngumu ndio maneno anaosema ndugu jamaa na marafiki.
Wao ndo wanasema kwa sababu sijui ndo wanahofia kikosi chao. Sisi tumecheza mechi ngumu, hasa sisi ni wagumu kama mliona. Kama ingekuwa sio mechi ngumu, basi hata penalti wasingepata. Waliweza kufika wakajaribu kutupress na wakafanikiwa, ndio maana wakapata hata goli moja. Wache wabeze, sisi hatukatai. Hao wanawabeza KMC, kwani msimu uliopita KMC si waliwafunga bwana? Mateo Anton ambaye sasa hivi yuko Mtibwa, sasa alimwadhibu mtani. Kwa hiyo sisi hatutaki kubeza timu, ndio maana kila anayekuja tunamwadhibu, awe mbora awe bovu, lazima tumuonyeshe pira Gamondi. Tunawakumbusha tulikuwa na Professor Nabi, sasa hivi tuko na BBC, Big Brain Coach BBC anaonyesha mambo yake. Kwa hiyo waendelee kukaa enjoy soka. Ujungu yani ujungu kuna muda anataka atamani mechi za Yanga afanye kiingilio 5,000 lakini anashindwa. Yeah.
Konikoni mmepigwa.
Wao ndo wamepigwa, sisi tunaona ana mechi moja, goli moja, assist moja. What a striker. Yeah.
Sasa mbona wale wanasema mmepigwa, majirani wanasema mmepigwa konikoni.
Wacha waseme, mdomo mali yao, hatuwezi kuwazuia. Waseme tu, tena bado hawajasema, watasema vizuri. Tunawakumbusha tarehe 5 there is no penalty. Yeah.
Wanasema mlikuwa mnatetemeka, sasa hivi mlikuwa mnatetemeshwa, sasa hivi mnatetemeka.
Mimi nakwambiaje Ali, mwenye kusema na aseme, mwenye jamvi na akae aendelee kusema.
El Merreikh hawa hapa wametoa mechi Rwanda, Morocco, kule ambapo mnyama alipoteza kwa mikwaju ya penalty katika dimba la Mohamed wa tano dhidi ya Wydad, na nyie mnaenda kule kule Morocco. Mnadhani El Merreikh wamewaogopa Yanga kupeleka mechi kule, ama nyinyi kokote tu mnapataka pachozo hata ikiwa baharini?
Wale ni kama vile kuna zile misemo watu wa Cuba wamesoma zile za ndani kabisa za Cuba. Sisi popote Yanga tunashinda. Wao wameiondoa mechi Rwanda kwa sababu ya uwepo wa mashabiki. Mashabiki wa Yanga, unajua tunatamani kila siku timu yetu icheze. Popote pale tunaweza kuisupport. Hata huko walikoipeleka. Some of us wengine tutaenda. Kwa hiyo sidhani kama kuna sehemu ambayo wametukomoa. Sisi ni Yanga.
Ile kivumbi na jasho itakuwa
Kivumbi na jasho itakuwa popote Yanga inapocheza. Hakuna sehemu inakosa wananchi. Hakuna. Kwa hiyo wa watch out. Yeah.
piteni kwa majirani kidogo, mchukue mbinu mbili tatu ili ikusaidieni mnapokwenda.
Hatuna chochote cha kuchukua kutoka kwao. Hatuwezi. Kwa nini yani kwa katika mimi nikachukua madhaifu yao? Mimi sijaona ubora wote waliokuwa nao. Yaani wewe cha kunifanya mimi wanishawishi sana nikachukua, hakuna. Sisi tunaenda sisi kama sisi Yanga, tukiwa na benchi la ufundi, tukiwa na BBC, hatuwazi kuhusu hilo.
Lakini Onana umemwona?
Ndo yule anayevaa hereni?
Ndo anayevaa hereni au ndo yupi?
Onana.
Si ndo anavaa hereni?
Onana.
Ah, nimemsikia sikia, sijaona alichofanya cha ajabu cha mimi kunishtua. Yeah.
Ila Miquissone.
Kibonge nimemuona.
Kumbe Miquissone bado kibonge.
Exactly.
Anasema bwana moto umewaka, aliwaka siku ile na Dodoma.
Huenda moto unawaka Bunju sio Dodoma. Moto umewaka Bunju. Mimi sijaona maajabu ya yeye kwenye mechi, sijaona. Hajanishtua. Ukweli na useme, Miquissone aliondoka na Miquissone alirudi na watu wawili tofauti. Wasitulazimishe kusifia kitu ambacho ni cha uongo. Yaani mimi unaniletea peazi nisifie kwamba ni epo, uongo. Ehe.
Bora mumsifie Baleke.
Baraka naye sijaona maajabu, hajanishtua. Sijaona, yani in short, sijaona mchezaji kwa ambaye anaweza akanishtua. Hata mmoja hajanitetemesha. Kwa mpira gani bro? Yeah.
Yule aliyoibiwa airport pia hajakutetemesha.
Hajanitetemesha.
Mloibiwa airport.
Tumeprove uwezo wake Tanga. Tanga tumeprove uwezo wake. Kiungo tukamwonyesha kwamba ni kiungo aina gani. Aidha ni bamia au ni nyanya chungu. Tukaonyesha ya.
Lakini imewaumeni kuibiwa. Fabrice Ngoma.
Simba na Yanga ni kati ya mchezo ambao haitokaa iisha kuibiana wachezaji. Kwa hiyo mimi ni kama tayari tushajiandaa kwa hilo, na wao pia wanajua lolote linaweza likatokea. Kuibiana wachezaji ni swala la kawaida, hata kiongozi wetu mstaafu Jakaya alishasema ukiibiwa na wewe iba. Yeah.
Lakini Fabrice Ngoma kwa namna mlivyomuona, mmeshukuru kuibiwa ama bado mnanungunika kuibiwa?
Tumeshukuru kuibiwa.
Kwa nini?
Asingeingia kwenye mfumo.
Anafunga kule.
Asingeingia kwenye mfumo. Anafunga kule kwa Samba Loketo. Hawezi kufunga kwa BBC. Hatujani BBC mwenyewe alisema kama ndo namba 6 huyu. Hapana, bora ameibiwa. Yeah.
Umeona Faisal?
Si ndo amepotea, alisema tutamkumbuka Tanga na Tanga hatujamkumbuka. Sijui kimetokea nini.
Jana umemwona lakini? Juzi kapiga penalti kanyamazisha, jana umemwona?
Penati haina ufundi bro. Penati hata vipofu wanacheza mpira wa penati. Anaweza akafunga na hao ni hivyo. Penati ni kunini tu, bahati imekuangukia utafunga. So Spita mbona kakosa nani? Alafu penati sio kigezo cha yeye kumfunga mtu mdomo. Hatumsemi kwa vibaya, lakini kwa stage alofikia alipaswa aperform yeye kama yeye. Asicheze bato ya mpira. Akiendelea kucheza bato ya mpira, Faisal popote alipo, mimi ni mshauri tu. Mpira ni kazi yake. Mpira ni biashara. Ameamua kuondoka, afocus mbele. Asifocus na huko alikotoka, asilete mashindano. Angalia anaoshindana nao ni watu ambao hawachezi dakika 90. Sisi mashabiki, sisi kazi yetu kushangilia, kuvuja jasho kwa ajili ya kushangilia. Hakuna tunacho aim zaidi ya furaha kutoka kwa wachezaji wetu. Hebu angalie maisha yake, afocus. Wachezaji wangapi wameondoka Yanga wameenda kwengine, wana focus wapambane na Yanga? Ni wengi. Ndio maana unakuta wengine wanaenda wanarudi, tuendelea kuwapokea. Yeye bado wanaotaka iendeleze na wataendelea kukinaiwa na wachezaji na wananchi mpaka siku ya mwisho tutamsahau. Asitake tuendelee kumkinai. Ameamua kuondoka, aende, asicheze na sisi. Hebu wape furaha mashabiki wa Azam. Yeah.
Kwa nini mnamzomea?
Hivi mtu uliishi naye vizuri ukampa wema afu baadaye akakudhalilisha,
Vizuri, sukari na ugali.
ulishai kumkuta na kula sukari?
Mama kasema sukari na ugali ndio mnaishi naye mtu vizuri.
Sawa, kuna ambao hawapati hata sukari, kuna timu zinakosa usafiri, wanaomba pesa kwenye shirikisho la soka. Yeye anapata ugali na sukari bado anaongea. Shame upon him. Ana, yani sijui nisemeje, yani mama yake naweza ngasema labda alitumia ile kauli kumdhalilisha mwanae. Ndio maana hata sisi alivyosema vile tukaamua sisi tutengeneze tournament ya kwenda kula ugali na sukari club. Nadhani mliona. Kwa hiyo yeye afanye maisha yake, atuache sisi wananchi na Yanga yetu ya.
Kwa hiyo mtaendelea kumzomea mpaka lini? Yaani mwisho wa kumzomea Faisal ni lini? Au mpaka siku atapocheza na wananchi?
Sisi hatutaacha kumzomea. Tutamzomea mpaka aondoke TZ. Yaani hatutaacha kumzomea, tumwambie tu. Yes, kataka bato tunaliweza, hatutaacha kumzomea.
Pemba yule.
Atajua na upemba wake. Mpemba wake kahawa na kashata, si yetu bara mpira tu.
Kasema aje Yanga mpaka Engineer Hersi aondoke.
Atajua ataondoka, atatuachia rais wetu. Wewe, yaani rais aondoke, wananchi wanaishi akwende zake huko tena, asibabaishe.
Kwa Faisal na Hersi kuna nani anafanya makubwa ndani ya Yanga?
Injinia kwanza tuna mpango wa kumtengenezea sanamu lake likakae Ikulu, posta litapigwa na vumbi. Ikulu ile hata wale wafanya usafi kila wakipita limeshika vumbi wanalifuta. Ya.
Beauty Beauty.
Beauty beauty ya nini babu? Watu tulishai kujazwa hapa na makambo kaondoka. Hiyo beauty beauty imebaki tu kwenye mdomo wa yule mganda basi, sisi tushasahau.
Neno lako la mwisho kuambia JKT kuelekea katika mchezo, lakini huu ni mchezo wa mwisho, ligi itasimama.
Kuna baadhi ya wachezaji wa JKT waliniambia leo eti wanatufanyia kivumbi na jasho. Kumbe slogan waliielewa. Sasa mimi nawaambia leo sio siku ya mwisho kurasimisha jezi zao, kurudisha jezi zao. Sisi tunawaambia wao kwa hiari yao waamue tuendelee kuvaa jezi zao au tuzirudishe kwa kupenda sisi, sio wao kutulazimisha.
Bana Kerini, asante kwa timu yako.
Asante.